Malaika. Sio kila muona mwenye mabawa ni malaika, wengine ni wachawi. Sisi hapa tunasema tunamshukuru Mama Samia na tunamshukuru Mwakasungula na benchi lake lote na uongozi wote wa manispaa kwa kutujengea uwanja huu. Maana uwanja ungekosa kina Butembo, uwanja huu ungekosa kina Obama, basi tusingeishi hapa. Lakini sisi tunawashukuru watu kama hao, kina Ima. Unaona watoto wadogo lakini kwamba wao ndio wameusimamia uwanja mpaka umekuwa mzuri na sisi tunakuja kukujidai. Na ndio maana tunasema hapa hatulogi kwa sababu uwanja si wenyewe. Siku ya kwanza tumemwaga maji kufukuza mapaka yote ya Simba. Japo jana wameweka vitu vyao vingi vingi nini nini nini, wasituharibie uwanja. Nimepata habari zao. Wanafungua hadi vile luva zile kabisa zile za uwanja, wanaficha vitu. Wasituharibie uwanja. Kwa sababu Simba nikwambie kitu, wamepigwa faini milioni 200 kule South Africa kwa kuwasha moto. Na juzi wamevunja viti. Sasa tunakwambia ni kwamba hivi viti vyetu vilivyokuwa hapa, hizi mbao unazoziona wewe, hizi mbao ni za mninga, zina thamani kuliko hata viti vile vya plastiki. Wasije kuvunja, tutawashtaki. Uwanja sio faini milioni 200, huu uwanja ukivunja faini yake bilioni 100.
Hatimaye Prince Mpumelelo Dube amefunga hat-trick yake ya kwanza ya ligi kuu Tanzania bara ya NBC. Muda mrefu hajafunga.
Sawa, ndio tumekwambiaje Dube asiyelogwa ndio huyu. Dube ameenda kuombewa. Dube leo mechi mbili ana goli 4, klabu bingwa ana goli 1, katika ligi ana goli 3. Huyu ndo Dube, kija hapa anatia, kija hapa anatia. Ndo Dube tunayemtaka sisi. Na Dube ndo atakuwa top score katika hii ligi kwa sababu kashaanza. Yes, Dube ndo top score katika hii ligi.
Kipi kinachokupa imani hiyo kuwa Dube atakuwa top scorer wa ligi hii msimu huu?
Tumekuja uwanja mpya na Dube mpya na katia magoli 3 peke yake. Na ndio mchezaji bora katika mechi leo ni Dube, na ndio mfungaji bora tuseme leo katika hii mechi ni Dube, ana magoli 3, kabeba mpira wake. Unaona historia nyingine mpya, unaambiwa katika uwanja huu mtu aliyefunga goli 3 ni Dube. Wengine wamecheza chaza mechi mingi mingi wamecheza hapa, lakini Dube leo kafunika katia goli 3.
Lakini jana mtani wako naye alikuwa katika dimba hili hili karibu na ushindi wa goli 2-0.
Mwanga tu wewe mwana.
Leonel Ateba naye akifunga goli 2.
Nikwambie kitu. Sisi mambo ya penati penati zile za magumashi sisi hatuzitaki.
Hamtaki.
Hatutaki kabisa.
Kwa hata ikitokea penati katika uwanja huu amupigi.
Mtu kajikoa mwenyewe unasema penati. Ah, si hatutaki mambo hayo. Tunataka penati ya haki. Inaonekana ile penati watu wanapiga penati. Na ndio maana Dube leo anafunga tu magoli yake. Anafunga fuatana mbwembwe za kushangilia, anatabasamu tu. Ndio maana sisi ndio timu pekee ambayo tukifunga tunasema alhamdulillah. Kwa sababu tunamjua Mungu. Na ndio maana tukasema Dube twende tukupeleke kwa watu wa Mungu. Na kweli Dube kapewa mkono, katemewa mate ya utosi, mapepo yameondoka, Dube anafunga.
Kwani mwanzo mlikuwa mumjui Mungu mpaka mnatoa zile kauli Yanga hii haifungwi, labda ifungwe na malaika washuke duniani waje kucheza na Yanga ndo watafungwa.
Ndio
Leo ndo mnapo.
nakwambiaje? Yule aliongea vile walimvisha tu jezi ya Yanga. Lakini yule sio mwana Yanga. Kwa sababu malaika ni kitu kingine. Unapotaja malaika unataja kumtaja Mungu vibaya. Yaani sisi tucheze na malaika, malaika anacheza mpira. Na yule tumemwambia kabisa njoo tuombe msamaha kwa kauli yako uliyosema. Sisi ndio watu ambao tunawafundisha hata mashabiki wetu jinsi ya kuongea. Huwezi kumtaja Mungu kwa kitu kama kile kwamba tucheze na malaika. Si shetani mwenyewe tu hapa tunagoya goya ndio Mungu malaika utawaweza. Ni vipi bwana?
Unafikiri ushindi wa leo ndio mwendelezo katika mechi zote zinazofuata?
Yeah, of course. Tutashinda mechi kila mechi inayokuja. Sisi umeona hii pointi moja. Simba yeye ashinde kila mechi. Yaani kila mechi iliyobaki ashinde mpaka ziishe. Lakini sisi pointi zetu tunazipata kwa Simba. Tunamfunga Simba na tunachukua ubingwa. Pointi zetu sisi zipo kwa Simba. Ashinde mechi zote zilizobakia Simba, mwache ashinde. Lakini sisi pointi zetu 3 zipo kwa Simba. Tutakuwa tunamzidi pointi 2 na kombe tunalichukua.
Kocha Sead Ramovic amefanya rotation kubwa sana leo ya kikosi, lakini pia tumemshuhudia Kibwana Shomari akianza katika kikosi hiki. Unamuonaje kocha huyo?
Kwanza kocha namshukuru kwa hilo na anasema kwamba huyu Kibwana Shomari jinsi anavyocheza leo, tunaomba kama ukikosa kumweka namba 3 au namba 2 basi mweke hata kipa. Ili mradi Kibwana sisi tunataka tumuone uwanjani. Kibwana tunataka tumuone uwanjani. Unamuona mtu anakwenda anarudi, anatoa pasi, anarudi hivi na bado hajachoka, anatolewa. Yani full tank, yani yuko vizuri, full off, yani kakamilika kila kitu, anajiamini. Sasa yule ndo tunamtaka Kibwana wetu sisi, ndo huyu karudi. Kuliko kocha yule alitoka anataka kumuua Kibwana. Huyu Kibwana ndo huyu tunayemtaka sisi sasa hivi.
Lakini pia kuna Israel Patrick Mwenda ambaye tayari ameshasajiliwa katika dirisha hili dogo na ametambulishwa ndani ya Yanga. Na baadhi ya watu wanasema safari ya Kibwana ndio imeshaiva tayari.
Hamna. Kibwana safari imeiva ndo wakati unaona leo kapangwa yeye namba 3. Ingekuwa safari yake imeiva sangekaa benchi leo. Boka si huyo unamuona. Lakini safari ya Kibwana ndo imeanza kukolea na maana kikosi kipana ndo hichi. Mwenda atakuwepo, Kibwana atakuwepo, Kibabage atakuwepo.
Kwako wewe sasa ukiwa Israel Patrick Mwenda na Kibwana Shomari, unatamani nani aanze?
Mtu aliocheza, unajua tuwe na heshima kidogo. Kibwana Shomari ametuvisha sisi medali ya CAF. Shirikisho tumevaa medali, fullback ni Kibwana Shomari.
Kwa hiyo Israeli Mwenda ni mchezaji mzuri, lakini bado kwetu hajacheza hata mechi moja. Ana uzuri wake, lakini Kibwana ana uzuri wake tena zaidi. Katuvisha medali sisi. Mimi namtaka Kibwana Shomari. Mimi hapa leo ukiniambia Kibwana Shomari na Israeli Mwenda, namtaka Kibwana Shomari kwa sababu kashanionyesha vitu. Usimsemee mke ambaye bado hujamuoa. Msemee mke ambaye unaye sasa hivi. Unaweza kuleta jini blaza.
Kukosekana kwa Djigui Diarra golini kwenu kuna impact gani ambayo mnaipata?
Diarra ni golikipa wa kimataifa, Diarra ni golikipa wa Afrika, ni golikipa mzuri sana. Golikipa Diarra akitoka, sio tu golikipa yoyote Tanzania. Hakuna anayepata spidi ya Diarra yoyote, yoyote Tanzania. Kwa hiyo Diarra akiwa hayupo lazima mtikisiko uwepo. Diarra ni golikipa namba 1 Tanzania na golikipa namba 1 inawezekana hata Afrika. Ni basi tu kuchagua tu pointi kwamba Afrika namba 1 awe huyu, namba 2 awe huyu, lakini golikipa mzuri sana Diarra. Kwa hiyo mimi nasema kukosekana kwa Diarra, mtetemko lazima uwepo.
Shukrani sana.
Asante brother.
Asante sana.
Asante.